Hukumu ya mtu kama huyu alikuwa kwenye ushoga ni kuuawa. Kwa mujibu wa Biblia na Qur'an ni kuuawa tu, hakuna vingine. Ila akiamua kutubu na kuacha akarudi katika mstari, Mungu anamsamehe wala hakuna jingine. Akiamua kutubu na kuacha kurudi kwenye mstari, Mungu anamsamehe. Unajua hawa wanafanya hivi wanaonekana. Kuna watu wana madhambi wanafanya waonekane makubwa kweli kweli, wanafanya shirki kubwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini ili watu hawalisemi. Kwa hiyo hili swala la ushoga kwanza ni gumu gumu kweli kweli, na jambo ambalo sasa hivi limetaharuki, limeshika nafasi kweli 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 kweli. Sasa hivi kulea mtoto wa kike ni rahisi kuliko kulea mtoto wa kiume. Dar es Salaam hii, yani kulea mtoto wa kiume ni kugumu kuliko kulea mtoto wa kike. Kila mahala pameshamili ushoga, kila sehemu imeshamili ushoga. Cha msingi tunafanyaje kulitatua hili? Serikali itusaidie. Watu sasa hivi wamuogopi Mungu. Serikali ikisema bwana shoga hapa anauawa au anafungwa, kidogo kutapungua huu ushoga tena sana. Kwa hiyo hawa wasanii wanaofanya iko kitu kwanza wanapata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mtu akiamua kuacha na kurudi katika mstari, Mungu anamsamehe wala hamna shida.
Anajitamba kabisa, mimi naitwa Khalid jamani.
Yaani yeye kama atasema ndo anajiita shoga na akafa vile vile kwenye ushoga motoni.
Ah, ah,
Lakini tuseme yale ni matatizo sana, mtu amjui Mungu mpaka anafanya vile. Kwa hiyo sasa cha msingi sisi kuwavuta na kuwalingania kwamba bwana, hapana, wewe mistari unayokwenda sio sawa. Kama unakumbuka kuna clip moja, kuna shoga mmoja alisema mimi nimeacha ushoga kwa kulinganiwa na Sheikh Shafi kumsikiliza mawaidha yake. Basi wengine wajifunze hiyo mahala ambapo mnapokwenda kufanya, Mungu anakataa. Tena wewe umelaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu, umelaniwa kweli kweli, na hukumu yako wewe ni kuuawa.
Ndio. Mhm.
Sio shoga tu, hata mwanamume kumuingilia mwanamke njia ya nyuma. Laana Allahu man ata mraatahu fi dubur, Mtume anasema amemlani Mwenyezi Mungu anayemuingilia mwanamke katika njia ya utupu wa nyuma. Wallahi umelaniwa. Na hiyo ndio staili sasa hivi iliyokuwepo mitandaoni, utaona utafanyaje, kila mtu anaona staili ya kumwasi Mungu ndiyo kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Mm. Tamu sana.
Kwanza ni makosa mbele ya Mungu, lakini ukifa unakwenda motoni. Lakini tunafanyaje katika kuliendea hili? Serikali itusaidie, si tushashindwa.
Mhm.
Watu hawamuogopi Mungu tena, serikali iweke sheria kali katika kuliendea hili, tuone sasa linakomeshwa vipi. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wasikate tamaa na rehema ya Mungu. Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Tubia mbele ya Mungu na Mungu atakusamehe, wala hakuna shida.
Mhm. Bwana Shehe, nilikuwa nataka nijue kuhusu nguruwe. Kwenye dini ya Kiislamu imeeleza namna ya kukitumia kile nguruwe kama ikiwepo hamna chakula chochote. Sasa watu wamegeuza kama tofauti, mwingine kavaa kanzu, mashehe wengi wana moto. Imekuwa changamoto sana kuamini mashehe ambao watu wanawasalisha hususan katika jiji haya maarufu kama Dar es Salaam, Arusha, mtu anakunywa pombe ndio anaenda kuswalisha. Sasa hii imekuwa tofauti. Shehe, nataka nijue hili kwako, utupe elimu.
Kwanza katika Qur'ani hakuna aya inayosema tule nguruwe tukiwa na njaa.
Mm,
Yaani Mungu hajawahi kusema kuleni nguruwe mkiwa na njaa.
mhm,
Hajawahi kusema maneno hayo Mungu katika Qur'ani. Mimi kama mtu anayo hiyo anipe. Isipokuwa Qur'ani inasema nguruwe ni haramu, atakayeshikwa na dharura akala.
mm,
Kuna neno akala, sio kuleni.
mm, mhm,
Kimeandika Kiswahili hapa.
mm,
Neno akala, Mungu hajasema kuleni.
ndio,
Tena sio nguruwe mzoga, damu, nini nini.
mm, mm,
Akala. Neno akala manake yeye mwenyewe ndo akafanya kitendo cha kula, Mungu kamsamehe. Kwa nini unasamehewa kama ile sio dhambi? Manake wewe umefanya dhambi, lakini kwa sababu umeshikwa na dharura isiyotabirika, isiyowezekana, umekula wewe mwenyewe, sio Mungu kakwambia kula. Hakuna aya katika Qur'ani Mungu anasema mkishikwa na njaa kuleni nguruwe. Akala wewe mwenyewe ndio ukala kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu kakusamehe. Lakini leo hatuna njaa sisi ya kula nguruwe wala mzoga wala damu, hatuna njaa hiyo. Inakusudiwa mahala ambapo pameshikwa na njaa, hakuna chochote cha kukila zaidi ya nyama ya nguruwe. Ukila pale unasamehewa, sio? Umeelewa?
mhm,
Hakuna chochote zaidi cha ya kukila.
mhm,
Umekukuta nyama ya nguruwe, damu, mzoga, ukila pale wewe umesamehewa kwa sababu umenusuru maisha yako.
Japokuwa lile jambo la haramu umelifanya, lakini Mungu atakusamehe. Ile tunaita emergency, dharura iliyotokea. Dharura inafanya kitu cha haramu kuwa halali kwa wakati ule. Kwa mfano, unaposafiri na magari makubwa ya kwenda mkoani, kuna mlango umeandikwa emergency door. Mlango wa nini? Dharura. Je, gari ikiwa imesimama stendi, ukipita kwenye ule mlango, trafiki akikuona atakukamata. Kwa nini? Umepita mlango ambao sio wakati wake kupita. Lakini gari limepata ajali, ukatokea kwenye ule mlango, utapatwa nini? Utakamatwa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha ajali kimetokea, umeamua kujinusuru kupitia katika ule mlango wa dharura. Kwa hivyo vinaitwa dharura, emergency. Ukisoma Wafalme wa Pili 6:25, watu walinunua mpaka mavi ya njiwa, wakanunua kichwa cha punda, wakachinja mpaka mtoto kumla kwa sababu ya njaa. Ukisoma Mathayo 12:1, wanafunzi wa Yesu siku ya Sabato walipita katika mashuke, katika mashamba, wakaona njaa, wakavuna mahindi wakala. Wakamuuliza Mafarisayo, wanafunzi wako wanafanya jambo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akasema, nyie hamkusoma wakati Daudi alivyoiba mikate ya Mungu hekaluni kwa sababu ya njaa? Yote inazungumzwa njaa, lakini njaa ya namna gani? Hatujafika huko kula nguruwe. Tunawauliza Wakristo wao wanakula nguruwe sasa hivi. Je, njaa ikija kubwa tutakula nini? Wale Mungu kaweka kwa ajili ya emergency, wasile sasa hivi, wasubiri njaa imechamili kweli kweli ndio watakula, kwa sababu ya kujizuia na kufa. Kwa hiyo nguruwe katika Uislamu hakuna mahala Mungu anasema tule, isipokuwa wewe mwenyewe ukiamua.
Na inakuwaje hii mashehe wanaingia kuswalisha wakiwa wamekunywa pombe? Inaswihi na watu wengine?
Hakuna kwanza sheria hiyo. Pombe ni haramu kwenye Uislamu. Na Mtume anasema alkhamru ummul maasi, pombe ndiyo mama wa maasi. Yaani maasi yote duniani yakusanywa na pombe, kwa sababu pombe ukinywa kwanza unaumwa na kichwa na unatokwa na akili. Unaweza ukatema mate kulia na ukafukia kushoto, na baba mkwe ukamwita shemeji. Kwa nini? Kwa sababu ushachanganyikiwa tena hujielewi chochote. Hiyo pombe Mungu kaikataza sana sana, tena haramu haramu, kwa sababu unatokwa na akili. Pombe ni haramu, na mtu akifa anakunywa pombe motoni. Thalathun, watu watatu, la yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi wala Mungu hatawasemesha. Mmojawapo mudeminul khamri, mwenye kudumu katika kunywa pombe. Anayekunywa pombe akifa aliyakuwa umelewa, motoni, hakuna mbadala. Pombe ni haramu kwenye Uislamu. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda msikitini kuswalishwa akiwa na pombe.
Tumeona mara kadhaa watu kwenye video sasa.
Kama umeona, yani akafanya makosa makubwa, na hiyo swala hakuna,
Na hata watu ambao walikuwa huko nyuma ambao wanaitikia wanamfuata yule shehe, inakuwaje swala zao?
itakuwa hawajui. Ikiwa hawajui, Mungu atawasamehe, lakini kama wanajua yule kalewa na swala zao hakuna vile vile. Huwezi kuongozwa na mtu alielewa. Alielewa mtu anatoka kwenye Uislamu kwenye pombe, kwa sababu ukifa unakwenda motoni pombe. Ukifa hali ya kuwa unalewa, we ni mtu wa motoni. Kwa hiyo pombe katika Uislamu imekatazwa sana, haifai kabisa.
Bwana Shehe, nataka tumalize na hili. Baba akimuona mwanaye wa kike anamchezea mbele, yani anakatika, hii inamaanisha nini na dalili hii inaonyesha nini?
Yaani mwanaye anakatika viuno, sio?
Anakatika viuno afu anamwangalia.
Huo ni ufedhuli mkubwa sana. Kwanza hufai kwenye maisha. Unamfundishaje mwanao mambo ya kipumbavu yasiyokuwa na faida? Uislamu unakataza, isipokuwa michezo mtoto wa kike anatakiwa kucheza hata mbele ya babake, basi sio kukatika viuno kabisa, sio kukatika viuno mbele ya babako, hapana, haifai. Kuna vitu havifai mtoto kuvifanya kwa babake wala baba kuvifanya kwa mwanawe, haifai kabisa. Sasa mtoto unamfundisha kuwa anakatika viuno, wewe unajua maana kukatika nini? Yaani mwanao akikatika maana yake nini? Mimi siku moja nilipatwa na mtihani, kuna rafiki yangu nilisoma naye, kuna siku tukakutana naye akanambia, kaongea sana, tumezungumza habari za shule. Akanambia, da, mimi bwana nimeoa mwanao siku hizi mkubwa sana. Yaani ananiambia kwamba mwanawe yeye mkubwa, twende nyumbani. Tukaenda mpaka nyumbani, akamwambia bwana mwanao mkubwa, ngoja kuonyeshe maajabu. Akachukua meza akamweka mezani pale, akaanza katika katika, mtoto akawa anakatika. Unamwona huyo kajifunza kwa bibi yake huyo, kamba huyu youth hana maana huyo. Yaani una mtoto anakuja kuonyesha katika juu ya meza anakatika viuno, kwamba anakatika viuno, akamfunga kanga kabisa kibwebwe.
Sasa hii kwenye Uislamu haikubaliki. Hatuwezi kuwafundisha watoto mastaili kama hizo. Nini anakatika? Lengo lake yeye anajua maana ya kiuno kukatika yule mtoto. Unamfundisha nini?
Sasa wengi wanaona kama kawaida.
Haifai kwenye Uislamu, haifai. Haifai kwenye Uislamu.
Unafikiri unarekebisha vipi?
Warekebishe warudi kwa Mwenyezi Mungu. Unajua shida kubwa watu hawataki kumfuata Mtume. Hawahitaji mafundisho ya dini, ndio shida tuliyokuwa nayo. Lakini ikifika mahala wewe ukiishi Kiislamu nyumbani kwako, utaona tu maisha yanapokwenda na dini itasimama. Lakini shida kwamba tunataka tuishi maisha ya watu walioishi wasiomjua Mungu. Sisi Waislamu tunaacha maisha yetu ya kumjua Mungu. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo turudi katika mstari wa kumjua Mungu.
Basi inshallah shehe, shukran sana kwa muda wako.
Asante sana, usiache kusubscribe, kula vitu vitamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.